Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimepokea masala hapa ya shekhe wetu Shekhe Abu Darda, Mwenyezi Mungu azidi kumpa taufik, akisema kwamba masahaba wanapokwenda kwa mtume kutaka dua, basi wanakwenda kwa ajili ya dua tu, na mimi naunga mkono kwamba wanakwenda huko kwa ajili ya dua, lakini kitendo chao cha kwenda kwa mtume inaonyesha kwamba dua ya mtume kwao ni dua ni bora zaidi kuliko wao kuomba, kwa sababu wao wakiomba wenyewe na mtume akiwaombea kwa Mungu, basi Mwenyezi Mungu anapokea zaidi. Kuna uwezekano mkubwa zaidi Mwenyezi Mungu kupokea dua ya mtume kuliko ya dua ya sahaba peke yake. Kwa hivyo tofauti kati ya dua yako wewe moja kwa moja kwa Mungu na dua ya mtume, tofauti yake ni hiyo kwamba si rahisi Mwenyezi Mungu kuikataa dua ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama Qur'ani inavyothibitisha. Lakini kabla ya hapo niwape fursa wana ukumbi wasikilize yale ambayo shekhe wetu Shekhe Abu Darda ameyasema. Naam.
Naam, nikianza na kuuliza swali la kwanza, shekhe wetu anadai kuwa wale masahaba waliokwenda kwa Ibn Abbas walikuwa wanataka jahi ya Mtume.
Sijui ni wapi nilisema kwamba masahaba walikwenda kwa Ibn Abbas. Sikumbuki kwamba niliwahi kusema kwamba masahaba walikwenda kwa Ibn Abbas, lakini tumsikilize shekhe wetu anasema nini. Kwa hivyo suala hilo labda atakuja kutuambia Ibn Abbas ni nani na masahaba gani walikwenda kwa Ibn Abbas. Naam.
Sisi tukasema madai haya siyo ya kweli, tukasema jahi hata ingekuwa kwao wangepata. Swali langu najenga hapo juu, kama ingekuwa masahaba wanataka jahi, kwa nini wakaenda kwa Mtume kumwambia awaombee? Kwani hiyo jahi haipatikani hata wakiomba nyumbani? Wakasema
Sisi tunasema kwamba jaha inapatikana ikiwa sahaba ataomba nyumbani au Muislamu ataomba nyumbani, na pia jaha inapatikana akienda kuomba dua, akienda kumuomba mtume amuombee dua, kwa sababu kile kitendo cha yule sahaba kwenda kwa mtume kumuombea dua ina maana ameshatambua uwezo wa mtume na cheo cha mtume mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tutakavyothibitisha hayo katika Qur'ani Al-Karim. Tumsikilize shekhe anasema nini tena.
ewe Allah, kupitia jahi ya Mtume, kupitia haki ya Mtume, tunaomba utusaidie. Kwa nini wakaenda kwa Mtume kama ilikuwa hawajafuata dua? Sisi tunasema kwa Mtume hawakufuata jahi wala haki, walifuata dua ya Mtume.
Tatizo lako shekhe wangu, hujui nini maana ya jaha. Jaha manake ni cheo cha mtume. Watu hawakiombi cheo cha mtume, bali wanamwambia Mungu tunapitia kwa mtume, tunapitia kwa mtume, kwa cheo chake mtume tunapitia kwako, lakini hawakiabudu cheo cha mtume, wanaomba dua vile vile. Na kitendo cha masahaba kwenda kwa mtume peke yake inaonyesha ni kumtambua mtume na kutambua uwezo wake na kutambua ukuruba wake na Mwenyezi Mungu na kutambua kwamba dua yake hairejeshwi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo kwamba mtume anajaha mbele ya Mwenyezi Mungu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu kumzungumzia Nabii Isa alayhi salam kwa kusema kwamba ni wajihan fi dunya wa fil akhirah wa minal muqarrabin, kwamba yeye ni mwenye heshima kubwa duniani na akhira na ni miongoni mwa watu waliokuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, tumsikilize anasema nini tena shekhe wetu.
Wewe unasema la, walifuata nini? Walifuata haki na jahi. Swali letu tunajenga hapo, kama ilikuwa ni jahi ya Mtume wanayoifuata, je, nyumbani kwao ilikuwa ipatikani? Kwa nini wasiiombe? Lakini pia swali jingine, baada ya kufa Mtume, kwa nini watu walienda kwa Al-Abbas?
Huko kwenda kwa mtume kwenyewe kuonesha kwamba mtume alikuwa anajaha mbele ya Mwenyezi Mungu na ana heshima mbele ya Mwenyezi Mungu, na kwamba dua yake ilikuwa ni sakanan lahum kama Qur'ani ilivyosema. Tuisikilize Qur'ani inasema nini insha Allah. Naam, katika surati At-Tauba, sura ya 9 aya ya 103, Qur'ani inamwambia mtume khudh min amwalihim, chukua katika mali zao sadaqatan, chukua sadaka, tutahiruhum, uwatoharishe, uwatakase hao, watuzakihim, na uwatakase, biha, uwasafishe kwa sadaka hizo, wasalli alaihim, na waombee, inna salataka, hakika ya dua yako mtume, sakanun lahum. Naona underline neno hilo sakanan lahum, ni comfort, yani ni utulivu kwa wao. Wallahu samiun alim. Sasa laiti ingekuwa dua ya mtume haina jaha na kwamba mtume hana jaha mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu asingetumia aya hii kwa kusema kwamba wasalli alaihim, waombee. Angewaambia tu waambie wao waombe, wajiombee wenyewe, Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia wasalli alaihim, waombee, inna salataka, hakika ya dua yako ewe mtume, sakanun lahum, ni utulivu kwao. Wallahu samiun alim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia Ni mjuzi. Na kwa hivyo hiyo ndiyo dalili ya kwanza kuonesha kwamba dua ya mtume ni muhimu sana. Ama katika aya nyingine ya Qur'ani Al-Karim, Qur'ani inasema hivi, naam, hii ni sura Al-Munafiqun, sura ya 63 aya ya 5, inasema hivi: wa idha qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah lawaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun. Wanapoambiwa njoni ili mtume awatakie msamaha. Sasa ingekuwa ni hivyo, Qur'ani ingeshuka ikawaambia ombeni msamaha huko huko mliko, hamna haja nyinyi kuja kwa mtume. Mtume ina maana gani? Ana jaha, ana cheo maalum, ana kitu maalum ambacho wengine hawana. Uhusiano wake na Mwenyezi Mungu ni uhusiano mahsusu, uhusiano maalum ambayo uhusiano huo wengine hawana. Sasa ikiwa unapinga kwamba uhusiano wa mtume na Mungu ni sawasawa na uhusiano wa kila Muislamu na Mungu, hilo ni shauri lako mwenyewe shekhe. Lakini ninachozungumza hapa ni kwamba wanapoambiwa waje ili mtume awatakie msamaha, lawa ruusahum, basi hukengeuka vichwa vyao, waraitahum yasudduna wa hum mustakbirun. Naona wanakengeuka, wanageuka, wanakwenda huko hali ya kuwa wanafanya kibri. Hasa kukataa kwa mtu kwenda kwa bwana mtume kuombewa dua ni alama ya kibri, kwa sababu mtume alikuwa na uhusiano maalum na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, tuendelee kumsikiliza shekh wetu anasema nini.
Kama jahi ya mtume unaweza ukaiomba kupitia jahi au haki ya mtume ukajibiwa, kwa nini walienda kwa Al-Abbas hawakukaa nyumbani kwao wakaomba kwa kupitia jahi ya mtume? Au hiyo jahi ili ipatikane mpaka uende kwa mtume ukiwa nyumbani, haki ya mtume ipatikani? Barakallahu fika, tunaomba utuletee swali hapo. Kama ingekuwa wanafuata jahi, kwa nini wakaenda kuomba dua? Kwani hiyo jahi kwao wasingeipata?
Naam, tunasema kwamba bwana mtume ana uhusiano maalum. Sisi hatusemi kwamba kuomba dua nyumbani Mwenyezi Mungu hakusikii. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an. Sisi hatukatai kwamba ukiomba peke yako Mwenyezi Mungu anakusikia na anaweza akakupa unachokitaka. Hatujakataa kitu hicho. Lakini kitendo cha masahaba kwenda kwa mtume au kitendo cha wanafiki kuambiwa waende kwa mtume wakaombewe dua, hapa inaonekana wazi kwamba hapa kinachotumika ni uhusiano maalum aliokuwa nao mtukufu mtume sallallahu alaihi wasallama na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ziko aya nyingi tu katika Qur'ani zinazohimiza watu kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu wao wenyewe, na ziko aya zinazowataka waumini waende kwa mtume. Kwa hivyo lazima tujue namna gani, kuna tofauti gani kati ya waumini wanapoomba peke yao na waumini wanapohimizwa kwenda kwa mtume kuombewa na mtukufu mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kuombewa huko kwenda kwao kuombewa au huko kuhimizwa kwao kwenda kuombewa kwa mtume, ina maana hapo kinachotumika ni ule uhusiano maalum wa mtume sallallahu alaihi wasallam alionao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hiyo jaha tunayozungumza hapa. Ama katika sura ya Ali Imran sura ya 3 aya ya 135 inasema, walladhina idha fa'alu fahishatan, wale ambao wanapofanya madhambi, au dhalamu anfusahum, au wanapodhulumu nafsi zao, dhakarullaha fastaghfirullah, humkumbuka Mwenyezi Mungu wakamtaka msamaha Mwenyezi Mungu, lidhunubihi, kwa makosa yao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, ni nani anayesamehe madhambi isipokuwa Allah. Walam yasirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, wasiendelee kutenda yale matendo yao maovu ambayo walikuwa wakiyafanya, wa hum ya'lamun, huku wakitambua. Kwa hivyo ni wazi kwamba Mwenyezi Mungu anahimiza watu waombe moja kwa moja, na halafu anahimiza watu waombe kwa kupitia kwa mtume kama ilivyo katika surati Nisa. Ni kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe ametuhimiza kwenda kwa mtukufu mtume, na amewaambia masahaba, na amri hiyo imeanza na masahaba. Amri hiyo ya kwenda kwa mtume kuombewa imeanza kwa masahaba, inaendelea katika maisha yetu sisi Waislamu kama tunavyoona katika surati Nisa sura ya 4 aya ya 64 inasema, wama arsalna min rasulin, hatukupeleka mtume yoyote illa liyutaa, isipokuwa atiiwe, afuatwe, biidhnillah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Walau annahum, laiti wao, idhalamu anfusahum, walipozidhulumu nafsi zao, baada ya kudhulumu nafsi zao, jauka, wangekuja kwako, na jauka, na hiyo fi'lul madhi tufidu istimrari, fastaghfirullaha, wakamuomba msamaha Mwenyezi Mungu, wastaghfara lahum rasulu, na akawaombea msamaha Mwenyezi Mungu, lawajadullaha tawwabar rahima. Kwa nini fastaghfirullaha? Kwa nini wastaghfara lahum rasul? Si ingetosha kusema kwamba wastaghfirullaha, wakamuomba msamaha tu Mwenyezi Mungu, lawajadullaha tawwabar rahima. Sawa. Sasa kutajwa kwa mtume kuwaombea dua ni sawa sawa na ile aya inatuambia wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum, kwamba sala yako wewe ni utulivu kwao. Kwa hivyo sala ya mtume, kwa sababu mtume ana jaha mbele ya Mwenyezi Mungu, ana uhusiano maalum kwa Mwenyezi Mungu ni sakanun lahum, ni utulivu kwa masahaba. Kwa hivyo unaweza ukaomba dua moja kwa moja ukitaka, unaweza kuomba dua kwa kupitia kwa mtume, mtume akuombee dua. Hicho kitendo cha kwenda kwa mtume kumwombea dua ndiyo kutumia jaha ya mtume, ndio tunavyokusudia sisi. Kwa hivyo nadhani itakuwa imeeleweka. Naam, ama katika maelezo mengine tunakuta kwamba katika kaumu ya Thamud, Nabii Saleh alayhi salam anasema wa ila thamuda akhahum saliha qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghayruhu huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi inna rabbi qaribun mujib. Hii ni surati Hud, sura ya 11 aya ya 61. Nabii Saleh alayhi salam anawaambia watu waabudu Mwenyezi Mungu, hawana mola isipokuwa yeye, ndiye ambaye anshaakum min al-ardh, ndiye aliyekuanzilisheni, aliyekuumbeni katika ardhi, wastamarakum fiha, akakuimarisheni ndani ya ardhi, fastaghfiruhu, anawaambia muombeni yeye msamaha peke yake, thumma tubu ilaihi, anawafundisha kuomba dua. Haya ni mafundisho ya mitume pia. Kwa hivyo Qur'ani inafundisha watu waombe moja kwa moja kwa Mola wao, pia inawafundisha wapitie kwa mitume wao. Kitendo cha Qur'ani kuwafundisha watu kupitia au kuomba dua kwa mitume wao ndiyo kutumia ule uhusiano uliopo kati ya mitume hiyo na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba inathibitisha kwamba mitume walikuwa na uhusiano maalum na Allah, na hiyo ndiyo jaha, ndiyo maana yake. Pengine labda ulikuwa hujui nini maana ya jaha. Naam, kwa hivyo hicho Nabii Saleh. Lakini ukisoma katika surati Yusuf sura ya 12 aya 97 98 inasema vile vile, qalu ya abana istaghfir lana dhunubana inna kunna khatiin, ewe baba yetu. Yani watoto wa Nabii Yaqub wanatakiwa wawe wanajua tauhidi kisawa sawa, lakini hawakuomba msamaha wao wenyewe pamoja na Mola wao, walikwenda kwa baba yao. Tunasema kwamba hichi kitendo cha hawa watu watoto wa Nabii Yaqub kwenda kwa baba yao kutaka dua kwa baba yao, kitendo hicho ndiyo kutumia hiyo jaha ya baba yao, kutumia utukufu wa baba yao, kutumia uhusiano uliokuwepo kati ya baba yao na Mola wao, ndiyo maana ya jaha. Kwa hivyo qalu ya abana istaghfir lana dhunubana inna kunna khatiin, ewe baba yetu tutakie msamaha kwa madhambi yetu, hakika sisi tulikuwa ni wenye kukosea. Kwa hivyo tuangalie sasa, je, Nabii Yakub aliwarudisha hawa? Aliwakatalia maombi yao? Akawaambia kuomba mimi kukuombeeni ni shirki, hakuna, mimi sina jaha mbele ya Mungu, mimi ni sawa sawa na nyinyi, ombeni wenyewe. Manake hayo ndio tunawasikia kwa wengi wa maduati wa kisalafia, naona ndio wanatuambia kwamba unaweza ukaomba moja kwa moja kwa Mungu, si lazima uende kwa mtu akutakie dua. Lakini tunaona hapa kwamba Nabii Yakubu alayhi salam ambaye ni mwalimu wa tauhidi kuliko maulama wote wa Kishia, maulama wote wa Kisunni, naona huyu bwana ni mwalimu, mtume wa Mungu ni mwalimu wa tauhidi kuliko maulama wote wanaojua wewe. Naam, anasema vipi katika sura ya 12 aya 98 anajibu sasa, qala sawfa astaghfiru lakum rabbi, nitakuombe nitakutakieni msamaha kwa Mola wangu, innahu huwal ghafurur rahim, kwa sababu yeye ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa kurehemu. Sasa laiti ingekuwa Nabii Yakubu hakubaliani na mawazo ya watoto wake kwamba yeye anao uhusiano maalum na Allah, anaweza akawaombea Mwenyezi Mungu na Mungu akakubali maombi yao, si angewaambia tu bwana, ombeni wenyewe bwana, nyewe watu wazima, nishakufundisheni dini, mnajua dini vizuri zaidi, ombeni wenyewe. Hapana. Kwa hivyo unaweza ukaomba mwenyewe kwa mujibu wa baadhi ya aya za Qur'ani, na unaweza kupitia dua yako ukaombewa na mtu mwingine. Kwa hivyo kitendo cha wewe kwenda kwa mtu mwingine unayemuona kwamba uhusiano wake na Mungu ni mzuri zaidi na kwamba yeye ni wajihan fi dunya wal akhirah, basi kitendo kile ndiyo kutumia jaha ya yule mtu. Hapo ndipo ambapo nilitaka nipaeke wazi, sababu kuna watu wanasoma riwaya hizi na wanazipembua au wanazipotosha kwa makusudi, kwa maslahi ya kulinda labda fikra yake au dhehebu lake. Laiti ingekuwa mtu ni mkweli baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, riwaya ya yule kipofu aliyokwenda kwa mtume mbona imejijibu wenyewe, na tutakuja kuieleza inshallah tutakapokuta swala hili kama shekhe wetu Sheikh Abu Darda aliliuliza katika riwaya ile inshallah. Lakini niliona katika maelezo yake kama kwamba haelewi nini jaha, na anaona kwamba labda yule sahaba alikwenda kwa mtume kutaka dua tu. Ndiyo, mtu alikwenda kutaka dua, lakini je, bwana mtume alimuombea? Hapana, alimfundisha kuomba, na katika kumfundisha kuomba alimfundisha atumie jina la mtume, atumie jaha ya mtume kama inavyoonekana katika ile riwaya, na riwaya ni sahihi kama walivyosema ulama wa Ahlusunna wal Jamaa. Sijui maulama wa Ahlusunna wal Jamaa ni wa aina gani waliotumia yeye kudhoofisha ile riwaya, lakini unapomzungumzia Albani kwamba ameidhoofisha ile riwaya ambaye ni katika mutaakhirina, ukawaacha mutakadimina walioisahihisha ile riwaya, sidhani kama umeitendea haki riwaya hii katika mtazamo sahihi wa kielimu. Lakini nawaachia wanaukumbi ndio ambao watahukumu. Sina haja ya kumlazimisha mtu Ambaye hataki kuelewa kukubaliana na msimamo wangu. Na heshimu msimamo wake na nadhani na yeye ataheshimu msimamo wangu inshallah, kama kweli anaitumikia elimu. Naam, ndugu Waislamu, ama katika suala lake la pili, shekhe wetu Abu Darda, Mwenyezi Mungu ampe taufik zaidi, tunamkuta akijiingiza katika matatizo mengine. Yeye anadhani kwamba labda kila mtu huwa anazungumza kitu ambacho maulamaa hawajakisema, na kwamba kwa suala lake alivyoliuliza anadhani hakuna maulamaa wa Kishia walivyosema kama nilivyosema mimi. Namuonya kwamba dhehebu la Kishia inabidi ulisome darasani, si kwamba uchukue tu vitabu hivi katika ma-internet ambavyo vishawekwa tayari kwa ajili ya majadiliano au mapambano ya kimadhehebu, halafu ujiseme kwamba tayari unaweza kujadiliana na Mashia. Kwa sababu suala hili ni suala la tawassul, mimi nakuomba jaribu uvitafute vitabu vya Kishia uvisome vizuri juu ya mada hii ya tawassul, na viko vingi tu, na kama mkipenda naweza kuweka ukumbini kwa faida ya wanaukumbi ili mada hii waisome katika vitabu vya Kishia kama walivyosema Mashia wenyewe. Sasa kwa sababu sielewi ni aya gani ambayo umeisema, nimekwenda katika hiyo audio ambayo ndani yake muna dakika 9 na sekunde 6 ambayo nimezungumza ile aya rabbana amanna faghfir lana dhunubana. Kama ni hiyo, shekhe wangu utakuwa umechelewa sana, kwa sababu maulama wa Kishia wako wengi sana waliotumia aya hii kuthibitisha tawassul. Kama wewe hujawahi kuona, mimi nitakuwekea ukumbini, lakini nalenga zaidi wana ukumbi ambao ndio wengi kwa hakika. Lakini kabla ya hapo niwakumbushe wana ukumbi yale ambayo shekhe wetu uliyasema inshallah katika mnasaba wa kuuliza suala lako la pili inshallah. Tumsikilize shekhe wetu Abu Darda anasema nini.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Nikienda moja kwa moja kwenye swali la pili kwa shekhe wetu. Shekhe wetu kuna aya kaitumia kufanyia tawassul. Nieleweke, sikatai kuwa hii aya inafundisha tawassul. Swali langu ni kitabu gani cha Kishia kilichofundisha
Sasa shekhe wetu, kama hukatai kwamba aya hii inafundisha tawassul, kama mimi binafsi nimeunga mkono itikadi yako ya kwamba aya hii inafundisha tawassul, kwa hivyo ni tatizo gani? Kwani lazima mimi nichukue kauli ya maulama wa Kishia peke yake katika itikadi yangu? Mbona kuna kauli nyingi sana za maulama madhehebu mbalimbali mimi nazikubali. Sasa inachekesha namna fulani, lakini kwa sababu tunajibu masala yako, nitawapa fursa wana ukumbi wa kusikiliza zaidi inshallah.
kuwa aya hii hapa aloisoma yeye inafundisha tawassuli?
Asema ni alimu gani
Hicho kitabu tunakiomba akilete hapo na istimbati iliyotolewa ndani ya aya hiyo kupitia mwana wa chuoni wa Kishia.
wa Kishia ametumia aya hiyo
Kwa sababu tukirudi kwa wanawachuoni wa Kishia, maana ya Kishia wanayoitaja ni nyingine kabisa na maana aliyo.
kwa kuthibitisha tawassul? Hapa ndipo kwenye matatizo. Asema tukirudi katika maulama wa Kishia wanasema maana iliyotumika ni tofauti na maana ambayo mimi nimetumia. Sasa ina maana tayari ameshawafidisha wanaukumbi kwamba yeye anawajua maulama wote wa Kishia waliozungumzia aya hii. Hili ndio tatizo kubwa sana shekhe. Tunapokuja katika kumbi hizi kwa nia ya mapambano, kushabikia madhehebu zetu na kwamba kila Shia anachokisema inakuwa kakisema kwa makosa, mtazamo huu ni mtazamo ambao mashehe zangu na kunasihi sana ndugu yangu, ndugu yangu kijana mdogo, ndugu yangu, na kunasihi sana, jaribu kutakhalak na akhlaki za kielimu, jaribu kujikita kwenye elimu zaidi kuliko kujikita katika mapambano, na usitumie nguvu nyingi. Jaribu tu kwenda katika vitabu, au kama huwezi kuona waulize mashia wenyewe, au waulize hata maulama wa Kisuni wenyewe wanaojua ushia vizuri, ambao waliosoma. Wako wengi tu maulama wa Ahlusunna wal Jamaa ambao wameandika vitabu juu ya ushia, tena wameandika vizuri, mambo mazuri tu. Kwa mfano Abu Zuhra, Imam Abu Zuhra wa Misri na wengine wengi tu. Kwa mfano Rahmatullah al-Hindi amezunguka kwenye Idharul Haq na vitu vingine, wamezungumza mambo muhimu na mazuri na sahihi ya ushia. Naam, kwa hivyo mimi nitaendelea kuwapa fursa wanaukumbi wa kusikilize kabla ya mimi kuthibitisha kwamba aya hiyo imetumika kwa maana ya tawassul, na wako maulama wa Kishia walioitumia aya hiyo kuthibitisha tawassul. Naam, tunaendelea kwa kusikiliza shekhe wangu.
Kwa hiyo swali langu narudi tena, aya hii tunakubali kweli ni aya inayofundisha tawasuli kwa mujibu wa sisi Ahlus Sunna.
Sasa kama unakubali, sasa malumbano ni ya nini tena shekhe? Sasa hiyo ndio tatizo. Naam.
Ila tunarudi kwa wao Mashia, ni kitabu gani cha Kishia kinachozungumza kuwa aya hii ni fundisho la tawasuli, au ni riwaya gani ya Ahlul Baiti inayofundisha kuwa aya hiyo ni ya tawasuli? Atuletee riwaya na maelezo yake, atuletee kitabu na maelezo yake.
Naam, tumemsikia shekhe wetu asema atuletee kitabu na maelezo yake, Letee riwaya za Ahlul Bait. Riwaya za Ahlul Bait ziko nyingi na sitaki mimi nirefushe, nifanye kama ni mjadala, bali nitafanya kama ndio najibu maswala. Kwa hivyo sitakiwi niende zaidi ya kujibu maswala, naona kwa sababu mada tayari nimeshatoa, kwa hivyo haina haja ya kurudi huko. Kwa hivyo tumsikilize anachokisema mpaka mwisho wa audio hii inshallah.
Kutoka kwenye kitabu cha Kishia. Naam, barakallahu fikum. Hilo ni swali namba 2.
Naam, asante sana. Ayamaliza swala lake namba 2. Kwa hivyo namjibu kwamba kuna kitabu kinaitwa hichi hapa, kinaitwa At-Tawassulu bi Sahibil Wasila, kufanya tawassuli kwa yule ni sahibul wasila, kwa yule mtu ambaye anahusika na wasila sallallahu alayhi wa alihi, anakusudia Mtume. Kwa hivyo hichi ni kitabu cha tawassul ambacho kimeandikwa na Allama Samahati al-Marji'u Dini As-Sayyid Kamalul Haidari, naam, biqalami Sheikh Haidari al-Yaqubi. Sheikh Al-Haidari Yaqubi alikuwa ni mwanafunzi wa karibu sana na Allama Al-Haidari. Kwa hivyo haya ni maneno ya nani? Ya Samahat Al-Marji' ad-Dini Sayyid Kamal Al-Haidari kwenye kitabu chake At-Tawassulu bi Sahibi al-Wasila, na unaona hicho hapo kimechapwa na Muasasati al-Imam Al-Jawad lilfikri wa Thaqafa na Al-Kadhimiyya Al-Muqaddasa, kimechapwa Iraki kitabu hichi. Haya, tunakwenda tunasoma ukurasa wake wa 143. Naam, Al-Istidlal bil Ayat. Hichi kitabu kizima kimezungumza juu ya tawassuli, na katika ukurasa 143, 144, 145 amezizungumza aya mbalimbali ambazo amezifasiri kwamba aya hizo zinafidisha, zinamaanisha, zinatafsiriwa kwamba ndani yake kuna tawassuli. Kwa hivyo jawabu yako nimeshaimaliza kwa mkato, naona baada ya kukuwekea kitabu hichi, lakini nitasoma maelezo yake katika audio nyingine, sitaki nirefushe audio hii. Inshallah nikutakieni kila la kheri, wala kuminni jazil shukr. Tunaendelea.